Naam, e bwana, tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi hapa tunaelekea kwenye ugawaji wa tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, kwa mwaka huu 2023 2024. Namaanisha kwamba tunzo hizi bwana zinagawiwa kulingana na performance ya mwaka uliopita ya mwaka 2023. Hivyo basi tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna mizozo mingi sana ilitokea kwa mwaka huo, mwaka jana, tuzo za mwaka jana za TMA, ambapo watu wengi sana walilalamika kuhusiana na kwamba hawakutendewa haki, na miongoni mwa watu hao bwana hakuwa mwingine bali alikuwa ni Marioo. Marioo bwana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walilalamika vikali kuhusiana na swala la yeye kunyimwa tunzo kwenye upande wa album bora ya mwaka. Yaani hicho ndo kipengele ambacho Marioo alilalamika kwamba hakutendewa haki, kwa sababu kipengele cha album bora ya mwaka, album yake of course ilikuwa nominated, lakini pia kulikuwa kuna album za watu wengine kibao. Ila sasa ukizungumzia swala la album ambayo ilifanya vizuri na kwenye upande wa tunzo bwana walitoa album, walimpa ile tunzo alipewa Barnaba, kama unakumbuka, kwa mwaka jana. Tunzo ya albamu bora ilikuwa ni tunzo ya Barnaba, ilikuwa inaitwa Love Sounds Different, moja kati ya albamu bora sana humo ndani walikuwa wakina Diamond Platnumz. Barnaba alishirikiana na wasanii wengi sana wakali hapa Tanzania. Lakini ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho tulinotice bwana ni kwamba kulikuwa kuna album ya The Kid You Know ya Marioo ambayo na yenyewe pia ilitoka mwaka huo huo, yani nazungumzia mwaka juzi hiyo, ambapo tunzo zake zikaja zikatoka mwaka jana. Sasa kwa mujibu wa Marioo bwana alionyeshwa kutokuridhishwa na matokeo hayo ya tunzo, na ikapelekea kwamba baada ya tuzo kugawiwa Marioo akaenda kulalamika mitandaoni. In short naweza kusema kwamba Marioo bwana ni mtu ambaye analalamika sana mitandaoni, yani mara nyingi, kwa sababu unakumbuka kwamba alikuwa analalamika kwamba kaka zake wanamkabia kwa juu, Diamond anamzibia riziki, kwamba yeye akitoa ngoma Diamond naye pia anatoa ngoma. Yani Marioo leo akitoa ngoma leo kama ile alivyotoa juzi nyimbo yake ya Hakuna Matata video, Diamond naye pia akatoa kwa Masava. Ile issue ilimkera Marioo, akaenda kulalamika Twitter, akaandika kwamba kaka anakabia kwa juu. Lakini pia tuliona alishawahi kumlalamikia Mbosso kwamba Mbosso bwana kwa namna moja au nyingine anamhate kazi ambazo anafanya Marioo. Kulikuwa kuna hilo sakata lilishawahi kutokea kati ya Mbosso na Marioo. Lakini pia hii issue ya tunzo nayo pia Marioo alilalamika vile vile. Sasa hatujajua kwamba ni kwamba Marioo huwa anaonewa, hatendewi haki, au ni kweli kwamba vitu anavyovizungumza vina make sense, au ndo hivyo tu alivyo. Umeona eh? Kwa sababu pia tunakumbuka mwaka uliopita alilalamika kwamba tunzo ya album bora ya mwaka alikuwa anastahili yeye kushinda kutokana na namba ambazo yeye amevuta mitandaoni. Ukiangalia kwenye streams na nini, basi unaona kabisa kwamba Marioo yeye alikuwa anafanya vizuri zaidi, lakini tunzo ile ilienda kwa Barnaba na albamu yake ilikuwa inakwenda kwa jina la Love Sounds Different, na yenyewe pia ilikuwa ni albamu kali sana. Lakini Barnaba baada ya kupewa ile tunzo, Marioo alivyoona kwamba amelalamika, Barnaba akamwambia kwamba mdogo wangu, basi hii tunzo sema wewe ulipo popote pale nikuletee wewe. Umeona bwana, unajua kwamba Barnaba akiwa kama brother unajua kwamba Barnaba bwana, hao wasanii wengi sana wamemkuta kwenye game. Yani wasanii hao wa kizazi kipya wamemkuta kwenye game. Ukipiga mahesabu vizuri utagundua kwamba Barnaba alitangulia kabla hata ya Diamond. Umeona eh? Yani kabla ya Diamond kupata umaarufu, Barnaba tulikuwa tayari tunamjua na nyimbo yake ile ya Message ambayo alifanyaga na Lina, which means kwamba Barnaba hao wote ni wadogo zake. Marioo ndo mdogo wake kabisa, kwa sababu Marioo ametoka juzi tu. Umeona eh? Japokuwa kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba Marioo anafanya vizuri zaidi, lakini still Barnaba ni mkubwa kwake kwenye upande wa industry na hisi hata umri vile vile. So kitendo cha Marioo kulalamika, Barnaba akiwa kama brother aliamua ampe ile tunzo Marioo. Akamwambia basi mdogo wangu, isiwe shida, niambie popote ulipo, hii tunzo nikuletee wewe. Kama kweli umeona kwamba walionipa tunzo hawakuwa sahihi, wewe ndo unastahili kushinda tunzo ya albamu bora ya mwaka, basi Barnaba akataka kumpelekea ile tunzo Marioo. Hatujajua kwamba iliishia wapi. Tuliona wakina Stan Bakora walienda akamwambia bwana Marioo, sema tukuletee tunzo yako na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama utani fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Marioo jana amefanya interview Wasafi na akaulizwa swali hilo, akaeleza kwamba kamati ya tunzo kwa mwaka jana bwana haikuwa strong, hawakumtendea yeye haki, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba kwa mujibu wa namba zilivyo, basi yeye alikuwa anastahili kushinda tunzo ile ya album bora ya mwaka kupitia albamu yake ambayo alikuwa ameirelease inayokwenda kwa jina la The Kid You Know. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amesema Marioo kwamba kamati ya tunzo kwa mwaka uliopita haikuwa imara kwa sababu hawakuangalia, yani vigezo vilikuwa havijajulikana kwamba ni nini hasa walichoangalia, kwa sababu kama ni namba basi anadai kwamba albamu yake ya The Kid You Know ilikuwa inastahili kushinda tunzo hiyo. Lakini pia vile vile akaelezea issue ambayo ilitokea kati yake na Barnaba. Amerespond tu kwamba Barnaba ni brother na nini, yakaishia hivyo. Lakini pia akaulizwa, je, kwa mwaka huu hapa kwa upande wa Tanzania Music Awards kwa mwaka huu hapa 2024, je, watatoa wa, amesisitiza Marioo kwamba watoa tunzo watende haki. Unaona bwana, watoa tunzo watende haki. Hicho ndio kitu ambacho alichokisisitiza kwa mwaka huu, ambapo pia tumeona Marioo pia kuna baadhi ya ngoma zake zimekuwa nominated katika tunzo za mwaka huu za TMA, na wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka comments zao kuhusiana na vitu ambavyo Marioo amevizungumza kuhusiana na sakata zima la tunzo kwa matokeo ya mwaka jana, ambayo yeye alilalamika kwamba alikuwa anastahili kushinda albamu bora ya mwaka, na mwaka huu pia amejipanga vipi. Kwa hiyo hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Narish Hamza Official amekuja kuandika comment hapa, ameandika kwamba Marioo, tunzo za Bongo hazina maana yeyote bana. Kama Mondi alishinda saba mwaka uliofuata, wakabalance kwa kumpa King tano. E bwana, pambana tunzo kubwa, pambania tunzo kubwa, na hata usiposhinda tu wewe tengeneza legacy yako. Hata siku haupo utakumbukwa tu kwa mambo ambayo umeyafanya. Mbona Snoop Dogg ana mahit song kibao na yote hayo aliyoyatoa, lakini hana tunzo ya Grammy hata moja, na bado anaheshimika tu aisee. Wewe fanya makolabo ya nje, kamua kaka, kama unavyofanyaga ulete matunzo makubwa ya duniani hapa Bongo. Umeona bwana, kwa hiyo kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe si wa kwanza kudhulumiwa haki yako, wapo wakina Fid Q na wamezulumiwa na wametulia. Kwa mtu amemwambia hivyo Marioo kwamba sio wa kwanza kudhulumiwa, wapo wengine kibao wamezulumiwa haki zao na wametulia. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa ana sifa kinyama, yani ka trend, yani huyu jamaa ana sifa kinyama, ana trend Bongo tu na ana deserve tunzo gani sasa? Wewe labda ukachukue tunzo ya wakina Dulla Makabila huko. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anadai kwamba Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa hapa Tanzania tu, kwa hiyo hivi vitu anavyovifanya ni sifa tu, hana lolote. Labda akachukue tunzo ya wakina Dulla Makabila. Ile tunzo ya Dulla Makabila nadhani unajua kuna wimbo wake unaitwa Tunzo, alikuwa anawapa wasanii wenzie tunzo kwa maneno, na zipo pia physical kwa sababu aliendaga nazo pale pale WCB tunzo zake. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Salum Spare anasema kwamba bwana, kila mtu anastahili yeye. Kwa hiyo ifike mahali mjifunze kukaa kimya pia, kwa sababu kila mtu akisema kwamba yeye anastahili alafu akaanza kuzungumza itakuwa ni mzozo mtupu humu mitandaoni. Kwa hiyo kila mtu anajiona kwamba anastahili, kaka kaa kimya. Kwa mtu anasema bwana, kunywa maji we jamaa, shida bila maji domo linakuwa limekauka, utafuatwa na nzi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment za wadau mbalimbali mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Marioo, malalamiko yake juu ya tunzo za mwaka jana na maoni yake kwa tunzo za mwaka huu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.